TV Ngumi Kitaa.
Namna ambavyo anaingia anajiamini kweli kweli, yani kwamba anajua kipi ambacho amekifanya katika muda wake wa maandalizi, muda wa mazoezi, na hapa leo anaingia akiwa anajiamini.
Ikiwa ni pambano la round 8 kati ya Saidi Upinde on red corner na Patrick Kimweri on blue corner. Ni pambano la round 8, huku moja kwa moja tukiwa tunamwachia referee aweze kutoa maneno.
Inatakiwa mjilinde kwanza wenyewe, uangalie usalama wako boxer, lakini pia ufuate sheria na amri ambazo zinazotolewa na mimi nitaenda kuzitoa ambazo zinazotolea mchezo huu. Nawatakia mchezo mwema.
Maneno ya refa, anawatakia mchezo mwema.
Ni maneno ya mwamuzi Ndoya Mbise, na nikwambie tu huyu Saidi Upinde yeye anatoka katika gym ya Heroes na ambao hawa ndio wameandaa fight hii, lakini pia hili ni pambano la raundi 8, Saidi Upinde dhidi ya Patrick Kimweri.
Seconds out of the ring. Round 1.
Na Saidi Upinde ni huyu ambaye mwenye trump zake nyeupe pamoja na nyekundu na gloves zake za orange, lakini pia Patrick Kimweri ni huyu ambaye mwenye trump zake za blue na ring boot zake nyeupe pamoja na ufito kama wa orange, lakini pia vile vile akiwa ana gloves zake za njano.
Great.
Hii ni fight ya raundi 8 na ni raundi ya kwanza, lakini pia Kaina atatupitisha katika tathmini na takwimu ili kujua kwa maana kwamba bondia nani amecheza mapambano mangapi, amepoteza mangapi, lakini pia ametoka sare mangapi, na wote wanacheza katika stance tofauti, kwa maana kwamba Saidi Upinde yeye anacheza southpaw na Patrick Kimweri yeye anacheza orthodox na anacheza half guard, kitu ambacho kinasababisha anapokea panchi nyingi kutoka kwa mpinzani wake. Tazama ambavyo light ya kwanza, light ya pili imefika, amemkumbatia, lakini huwa anamseduce kwa light na anapiga combination ya jab. Tazama Kaina ambavyo ngumi ya kwanza kutoka kwa Upinde kwenda kwa mpinzani wake Patrick Kimweri, na huyu sasa Patrick Kimweri yeye akiwa anacheza upande wa orthodox amekuwa akitumia jab yake vizuri na bado anamkosa kwa sababu anapiga jab in, lakini pia Upinde amekuwa akistep back zile jab in kutoka kwa mpinzani wake. Raundi ya kwanza, mimi naitwa Somba, mwenzangu anaitwa Kaina. Tuendelee kufaidi na kuenjoy kile ambacho kinachotokea hapa ulingoni, lakini pia na mwamuzi Ndoya Mbise amesimamia mchezo huu ama anasimamia mchezo huu katika kuhakikisha wote wanacheza vizuri, lakini kuna namna ambavyo uchezaji wa Patrick Kimweri si sahihi na mwamuzi anatakiwa kumuonya kwa sababu amekuwa akigeuka na akimwachia kisogo mpinzani, kitu ambacho hakifai. Inaweza ikatua panchi katika kichogo na kitendo ambacho kikawa si kizuri, na mwamuzi anatakiwa kuwaonya na lazima, na nilikwambia, unaona namna ambavyo wanacheza, ilikuwa ni jambo la muda tu mwamuzi kuwaita na kuwarudisha katika kumbukumbu ya sheria. Kaina
Naam, tukiangalia pambano ambalo linaonekana kabisa kwamba linakutana mabondia ambao wazoefu wa mchezo, lakini ni kweli tukiangalia hata takwimu, na ningekupitisha kwenye takwimu za bondia mmoja mmoja kati ya Saidi Upinde pamoja na Patrick Kimweri. Somba bwana, nikikuambia kwamba Patrick Kimweri ni miongoni mwa mabondia ambaye ana mapambano mengi zaidi.
Ni bondia mzoefu
Mbondia mzoefu, ana mapambano takribani 45, mapambano takribani 45, lakini katika mapambano 45 hayo ambayo amepambana mpaka sasa hivi, mapambano 32 yote amepoteza.
na tano na tano. KO hapo unaweza ukazikuta KO zaidi ya 15 hapo,
Ndugu yangu, ana KO 19.
na ndio inapokuwa.
Aliwahi kupoteza kwa mapambano 19 kwa KO, lakini kati ya 32 ambayo ameyapoteza miongoni mwa mapambano 40.
Yes,
Yes,
pigwa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 na pambano limetamatika.
Patrick Kimweri ambaye anampitisha takwimu zake.
Raundi ya kwanza Patrick Kimweri katika zile KO 19 basi inakuwa KO ya 20, lakini katika mapambano ya 32 ambayo amepoteza, hili linakuwa pambano la 33, na Saidi Upinde ameweza kushinda pambano mapema tu katika raundi ya kwanza. Sasa nikwambie tu Kaina,
Linakuwa ni pambano lake la tano kati ya mapambano manne ambayo aliwahi kupambana na matatu yote akiwa ameshinda, moja amesare, hakuwahi kupoteza.
manne ambayo amecheza na katika hayo matatu ambayo ameshinda, matatu ameshinda kwa KO. Tazama namna ambavyo ngumi ilivyotua, ilikuwa katika mfumo hapa, amesejiziwa kidogo, amechekechwa, amepigwa body punch ambayo imemsukuma, lakini pia vile vile pigwa tena body punch nyingine imemtikisa, pigwa, ilikuwa ni light ambayo imetua vizuri na kumpeleka chini.
Yes. Ikiwa niko na majibu kutoka kwa majudges wote wawili kutokana na kilichotokea na pambano lilivyoenda, basi nikipokea sherehe hii kutokana na maamuzi wa majaji wote, mshindi ameshinda kwa TKO ni red corner Saidi Upinde.
Tumsikilize MC ili tuweze kupata taratibu na mshindi ni nani. Naam, nilikuwa nakwambia tu fight ilikuwa na kama ya upande mmoja.
Yes, kama unaangalia basi unatupata moja kwa moja live kupitia PMTV powered by PMBet.
Ukitazama namna mabondia ambavyo walivyokuwa wakicheza, Patrick Kimweri ilikuwa ni swala la muda tu. Hata wakati walikuwa wanakuja ulingoni.
PMTV Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, Fay Heroes Sports Promotion, TPBRC na PMBet.